Mwenyezi Mungu.
Sasa tu katika uwanja wa CCM Liti, mchezo unakwenda kuchezwa hapa ni wenyeji IHEFU dhidi ya Simba Sports Club. Maandalizi ya uwanja yapoje?
Maandalizi ya uwanja 100% yamekamilika. Uwanja ndio kama unavyoona huko katika hali nzuri. Tunasubiri tu Mwenyezi Mungu atuamshe salama, mchezo kesho uchezwe vizuri. Uwanja una mandhari mazuri.
Sasa moja ya mambo ambayo yanazungumzwa sana ni katika eneo la kuchezea kwa maana ya pitch. Umeiandaje kuhakikisha kwamba watafute kisingizio kingine wowote ambao watapoteza mchezo?
Naweza nikasema mimi nilikuwa meneja bora wa msimu uliyepita mwaka jana wa uwanja wa Highland Estate, ila kutokana na miundombinu sasa hivi nimehamia katika uwanja wa Liti na nimekuja uwanja naona nimeuboresha katika hali iliyokuwa ya juu sana. Yani uwanja ni mzuri, nahisi hata watazamaji wakija kuangalia wataona kweli uwanja umebadilika na wataona kweli meneja bado anaendelea kufanya kazi yangu kwa usahihi.
Baada ya kuja hapa, ni maeneo gani ukahakikisha kwamba haya nakwenda kuyafanyia kazi, kuna mapungufu uliyokuta, si vyema kuyataja sawa, lakini maeneo gani ukasema kwamba unakwenda kuyafanyia kazi ukizingatia ni miongoni mwa meneja ambao umekuwa ukipata tuzo kwa hivi karibuni?
Kwanza nakumbuka wakati nakuja uwanja ulikuwa uko kwenye hali tayari ushafungiwa, nikaja nimeurekebisha ndio ukafunguliwa, na ulivyofunguliwa ndio tunaendelea na mechi mpaka sasa hivi. Uwanja unaridhisha, yani uko vizuri,
Wakati mechi hii inaletwa hapa, kama meneja kwa upande wako ulisema kwamba ni miongoni mwa mechi kubwa ambazo zitakwenda kuchezwa, ukasema sasa nakwenda kuandaa uwanja kivipi?
na uwanja ndio maana nimeuandaa, nahisi hata nyewe wenyewe mnaona uwanja uko bora zaidi. Yani watazamaji waangalie tu kwenye runinga, uwanja unaita, uwanja uko vizuri. Nahisi aliyejiandaa vizuri kesho akashinde, ila asilete kisingizio kwa ajili ya uwanja.
Ya uwanja.
Uwanja uko vizuri sana.
Utofauti wako wewe na mameneja wengine ni upi? Mara kadhaa umekuwa ukitajwa kuwa ni moja kati ya mameneja ambao wanafanya kazi nzuri sana.
Umeneja ni management, jinsi unayofanyiwa na mabosi zako na wewe mwenyewe utendaji kazi wako. Kama mimi kazi yangu naipenda, hii ndio kazi yangu. Yaani mimi simtume mtu, mimi nafanya mwenyewe. Rangi mwenyewe, kufyeka mwenyewe, kumwagilia mwenyewe. Kwa hiyo ndio management ambayo naifanya katika taaluma hii hapa. Ndio maana viwanja vinakuwa bora. Nipeleke uwanja wowote, hakutokuwa uwanja utakuwa mbaya. Yaani mimi ninapoingia uwanja wote, uwanja ukiwa mbaya mimi utakuwa mzuri, kwa sababu nafanya kazi kwa idea yangu, kwa mikono yangu, kwa nguvu yangu.
Unaposema kwamba unafyeka mwenyewe, unapaka rangi mwenyewe, inamaanisha kwamba hata kuna muda timu haitoi hela ama management haitoi hela, unatoa hela za kwako.
Hapana, timu inaniwezesha kwa kila kitu, lakini mimi naipenda kazi yangu kwa sababu naona nikimpa mtu nakuta hawa watu wengine, yupo msaidizi wangu namfundisha, anaelewa, lakini mara nyingi sana napenda kuifanya kazi nikiwa mwenyewe yani. Ndio.
Labda ni maboresho gani nje ya uwanja yamefanyika kuelekea mchezo huu mkubwa?
Huu uwanja maboresho yaliyofanyika ni mengi tu, kuna vyumbani, kuna kama nje, unaona kama tunaendelea kuchora kule maboresho, mafundi wanachora, lakini pichi yenyewe iko vizuri, kuna tumetengeneza kuta hizo huko nyuma za uwanja. Maboresho ni mengi yaliyofanyika kwenye uwanja huu.
Meneja, uko karibu na eneo hili la uwanja, lakini wanatembea nje ya uwanja. Shauku labda ya wana Singida wanatamani kwa kiasi gani kuishuhudia IHEFU ikicheza hapa na Simba?
Hii timu wameipokea kwa wingi, nasema kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Na hisi na kesho tutapata washabiki waliokuwa wingi, wingi, wingi. Kwa hiyo tunatarajia support tuliyoipokea huku ni kubwa sana kwa ajili ya wana wa Singida.
Ni uwanja nyumbani wa IHEFU, natumai utakuwa ni mchezo mzuri na huenda ikawa na nehma kwa upande wa IHEFU.
Ndi itakuwa neema, na mimi nataka kwa kazi yangu ndio naanza hii, nataka timu kubwa inipe matokeo ili inaonekane vizuri. Ndio.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu timu kubwa zinapokuja hivi ukiwafunga meneja unaonekana wewe kazi yako iko vizuri. Kwa hiyo naomba Mungu atubariki, kesho atuachie pointi 3 hapa.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji ambaye unapata kushuhudia hivi sasa, tuko hapa katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida. Rasmi hivi sasa uwanja unatumiwa na timu ya Singida Black Stars. Hapo zamani ilikuwa ikifahamika kama IHEFU. Nikwambie tu kwamba maboresho mbalimbali yanaendelea katika uwanja huu kama ambavyo unapata kushuhudia. Tumekwisha kuonyesha hali ya eneo la kuchezea kwa maana ya pitch, lakini pia kwa hivi sasa wanaendelea kupaka rangi uwanja wakiwa wanaandika maneno yale kwamba sasa Singida Black Stars iko hapa, wana IHEFU wako hapa. Mchezo mzito unakwenda kuchezwa hapa katika uwanja huu ambao maandalizi yake yamefanyika makubwa zaidi, na meneja yeye mwenyewe amesema kwamba hahitaji kisingizio chochote ambacho kitakwenda kupatikana. Watu wakisema kwamba tumepoteza mchezo kutokana na aina ya uwanja tuliochezea, hapana. Nikwambie tu kwamba mambo yamekwisha kuiva na maandalizi yanaendelea 80% mpaka hivi sasa.
Ndio, nataka niingie tu ndio tutafanya kazi zaidi. Nilikuwa
Zikiwa zinaendelea katika uwanja huu wa CCM Liti. Nikwambie tu huu ni miongoni mwa viwanja ambavyo vina historia. Bibi Liti anaingia kwenye historia ya jina la uwanja huu, na mara kadhaa hapo awali uwanja huu ulikuwa ukitumiwa na Singida Fountain Gate ambao kwa hivi sasa makazi yao yamehamia pale Mwanza wakiwa wanatumia kwenye michezo yao ya nyumbani, na hivyo Ihefu ambao kwa sasa hivi wanafahamika kama Singida Black Stars wamehamia hapo.
Sasa yale pale nitakuja kuyabadilisha.
Ni eneo hilo hapo ambalo unapata kulishuhudia. Tumetoka kuonyesha eneo la kukaa wachezaji home team na away team, lakini pia hiyo ndio pichi ambayo unapata kushuhudia. Hakika soka litatembea na watu watapiga mpira sahihi kabisa. Mecky Maxime mwenyeji anamkaribisha kocha hapa wa Simba. Na nikwambie tu kwamba kwa hivi sasa ambapo kama unapata kushuhudia maandalizi ndio hayo unapata kuya.